Karibu kwenye W Sport ya Wasafi Media. Kama ilivyo kawaida, tunatazama matukio makubwa ya kimichezo. Leo timu yetu ya taifa ya Tanzania itakuwa dimbani baadaye ikiwakabili DRC Congo kwa ajili ya kusaka nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia. Tunaye mkongwe Edo Kumwembe. Tuanzie kwenye mtazamo wa mechi namna ambavyo itakuwa, lakini pia tutazamia na matarajio ya kimchezo. Mtazamo wako juu ya mchezo ukoje?
Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu tunacheza na timu ambayo iko juu yetu kwa maana ya uwezo wa kusakata kandanda kiujumla, lakini vile vile wachezaji mmoja mmoja. Kama unavyojua Wakongo wanajua sana mpira, na kuthibitisha hilo unaweza kuona hata idadi ya wachezaji wa Kikongo ambao wako hapa wakichezea Simba, Yanga na Azam ni kwa sababu tunaamini kwamba wana uwezo wa kuzisaidia timu zetu kuliko local players. Kwa hiyo hiyo ni image ya moja kwa moja kwamba Wakongo wametuzidi kiuwezo, na hapo kabla hatujaanza kujumlisha maelfu ya wachezaji wa Kikongo wanaocheza Ulaya, Asia na kwingineko katika top levels. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa Taifa Stars, na hasa kuzingatia kwangu mimi, kama ukiniuliza nitakwambia Kongo ni favorite katika group letu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu na sijui Stars wanaweza wakafanya kitu gani katika mechi ya leo, lakini nahisi kama wanaweza wakawa second best, ingawa namwamini sana kocha Kim Poulsen.
Kwenye ufundi hapo ambao umemgusia coach, tumekuwa tukihangaika pia kupata makocha anaingia anatoka. Unahisi mwalimu leo atafanya nini walau kumzuia Kongo asipate matokeo?
Sijajua mwalimu atafanya nini, lakini najua tabia ya mwalimu kwa maana ya uwezo wake. Timu inakuwa ina umiliki mzuri wa mpira, inakaba pamoja. Unahitaji kuwa na pumzi sana kuchezea timu ya Kim Poulsen kwa maana ya ukabaji, uzingativu, na anapenda wachezaji ambao wako very committed na mechi. Kwa hiyo hata ukiniambia kwamba Stars itafungwa nitakwambia ni labda kwa idadi ndogo sana ya mabao, kutokana kwa ninavyomfahamu Kim. Ni kocha mzuri, miongoni mwa makocha bora wa kigeni wa kizungu ambao wamewahi kufundisha hapa. Sijui approach yake ya game ya leo, lakini mara nyingi Kim hawi mnyonge. Nimewahi kusafiri naye, nimewahi kwenda naye Ivory Coast mwaka 2012. Hawi mnyonge hata anapocheza na wachezaji wenye majina makubwa kutoka mataifa makubwa. Kwa hiyo tutawapa mechi Kongo, that's for sure, hilo na uhakika nalo.
Sawa, tukiachia mbali tu mchezo wenyewe husika, lakini nafasi yetu ya kusogea katika nafasi za kuqualify kwenda kombe la dunia unaiona kwenye group letu?
Kwenye grupu ninaiona kama tutafanya maneuver against Congo leo away, tutakavyorudi tena hapa tutacheza na Madagascar, Benin. Ni aina ya watu ambao wanaweza wakasema sasa, kama upangiwe wao unataka upangiwe nani? Upangiwe Tunisia, upangiwe Morocco, upangiwe Ivory Coast, upangiwe Cameroon, upangiwe Nigeria? Hapana, ni hawa. Kwa hiyo nafasi ya kuvuka katika grupu inaweza ikawepo kwa ushirikiano wa wachezaji, viongozi na mashabiki. Wasiwasi wangu mkubwa ni hatua za mbele, kwa sababu huu ni mwanzo tu. Baadaye timu ya juu inachukuliwa inacheza na makundi mengine ambayo yana wababe wengine au niliwataja hapa, Tunisia, Morocco, Nigeria, Misri na wengineo. Huko ndio kuna changamoto kubwa zaidi, sio kwetu sisi tu. Kwa mfano hata sisi tusipofuzu, hata Mkongo akipita akiwa labda ndio kiongozi wa kundi au Benini, mbele ya safari atakutana na wababe zaidi. Kwenda kutafuta hizo timu zinazocheza World Cup ni timu chache katika timu nyingi. Kwa hiyo sasa hivi so far tunaanza huku ambako kuna wepesi wepesi Madagascar, lakini mbele unakutana na vigogo haswa, na ndio maana timu zinazoenda kombe la dunia huwa zinajirudia, na ndio maana kuna timu kubwa Afrika hazijawahi kwenda kombe la dunia. Kwa mfano Mali haijawahi kwenda, sijui yani yapo hayo mataifa, kwa sababu kupata hizo nafasi mbele ya safari sio mchezo. Wa Nigeria, wa Kameruni, wa Ivory Coast ndio wenzetu sasa hivi wana mazoea kwa sababu ya ukubwa wa wachezaji wao wanaocheza klabu mbalimbali barani Ulaya.
Umezungumzia ukubwa wa wachezaji, kikosi chetu, group la wachezaji wetu ambao tunao wanajitosheleza ama wanatosha kuwania nafasi ya kushiriki kombe la dunia kwenye bara la Afrika?
Kwangu mimi nikiwa mkweli nitasema bado tunahitaji wachezaji kama Mbwana Samatta katika nafasi nyingi uwanjani, yani karibu nafasi zote, kwa sababu hata hao wanakwenda kombe la dunia ni kwa sababu unakuta wana uwezo wa kutengeneza vikosi vitatu hadi vinne vya wachezaji wao wanaocheza barani Ulaya, wakati sisi tunategemea zaidi local players. Na hata hao local players wenyewe vile vile, kumbuka kwamba katika hizi timu za Simba na Yanga nishakwambia sasa hivi na Azam wamejaa wageni ambao ndio wategemeo, kiasi kwamba mfano pale Simba timu inafanya vizuri michuano ya kimataifa, lakini local players wanaoingia ni Manula, Shabalala, Kapombe, Mkude unaohesabu kwa vidole ya John Bocco, lakini nafasi nyingine zote zilikuwa zinajazwa na wageni na zitaendelea kujazwa na wageni. Yanga ndio hivyo vile vile na wao. Kwa hiyo kusema ukweli tunahitaji wachezaji Wazuri wanaocheza katika kiwango cha juu ndani na nje ya bara la Afrika.
Ngoja nikugombanishe wewe mwenyewe. Umesema kwamba ni wazi kwamba kocha ni mbishi. Unaiona Stars ikishinda
Kwa Kim Poulsen, kusema kweli sioni, yani ni swali gumu ambalo unaniuliza to the extent naweza nikasema naweza nisione Stars ikishinda, lakini ikishinda sitashangaa.
ama ukatamani kuiona inashinda ila inaweza isishinde?
Natamani kuiona Taifa Stars ishinde. Hiyo haijawahi kutokea hata siku moja Taifa Stars acheze na timu yoyote alafu nitamani Stars ifungwe. Yaani hivyo ndivyo ninavyojisikia. Always Stars lazima ishinde. Umeniuliza swali kwamba unadhani Taifa Stars inaweza ikashinda? Sidhani kama inaweza ikashinda, lakini ikishinda sitashangaa kwa jinsi ninavyomjua Kim Poulsen.
Na sign out bwana kwenye W Sports tulikuwa na mkongwe Edo Kumwembe, mimi ni Jackson Msabaha.